Wanadai nimekuwa sasa, umri kitu gani? Ina maana nikiwa mkubwa ndo niondoke nyumbani? Kakigezo ni ukubwa, basi angeondoka baba, mbona mpaka sasa tuko naye pamoja. Kuna wakati walinifukuza eti nikajitegemee, nikaona sio kweli, kabidi nijitetee, ila wakakaza tena kwa makusudi, kabidi niondoke. La baadaye nikarudi nikawambia siondoki, hata mnifanye nini. Maisha niloona huko nje sio utani, unaweza kulala na njaa na vyakula vipo, yani kwa sababu tu ya kukosa mshiko, na wakati hapa nyumbani nakula na kusaza, vyakula vya kumwaga hakuna ninachowaza. Kazi yangu kubwa mi kushinda maskani na wanangu kijiweni, tukisoma tu lamani. Kifika muda wa kula narudi zangu nyumbani, nakuta chakula tayari kiko mezani. Sasa mpaka hapo mie nina shida gani? Alafu mtu ndo aniambie eti nihame nyumbani. Bado naishi kwa mama, bado nakaa kwetu, bado sijaondoka na sina mpango wa kuhama. Bado naishi kwa mama, bado nakaa kwetu, bado sijaondoka na sina mpango wa kuhama. Bado naishi kwa mama, bado nakaa kwetu, bado sijaondoka na sina mpango wa kuhama. Bado naishi kwa mama, bado nakaa kwetu, bado sijaondoka na sina mpango wa kuhama. Sijui kodi ya umeme, maji wala chumba, pesa zangu nikipata natumia na wachumba. Mi sina hofu maana homo dingi yupo, na saa zingine huwa namwombaga mpaka mshiko. Akinipa napiga tungi na wana, na pia akibana poa, hamna noma. Ninavyoishi mimi najua mwenyewe, ila homo siondoki, labda uondoke wewe. Nataka niondoke nyumbani ili niende wapi? Mambo kujitegemea ndo ambayo mi sitaki. Ukitaka tugombane niambie tu nikapange, hata kama ni urafiki hapo lazima uishe. Washanisema sana, sijali maneno yao, eti na ukubwa wote ule anakaa kwao, nakaa kwetu, litaka nikae kwenu. Embu fanyeni kazi, acheni maneno yenu, mnanifuatilia sana kwa kila kitu. Semeni basi, au labda mnataka bifu. Mimi kukaa nyumbani kina wakela nini? Ina maana ndo tuseme wa kwanza nimekuwa mimi. Bado naishi kwa mama, bado nakaa kwetu, bado sijaondoka na sina mpango wa kuhama. Bado naishi kwa mama, bado nakaa kwetu, bado sijaondoka na sina mpango wa kuhama. Bado naishi kwa mama, bado nakaa kwetu, bado sijaondoka na sina mpango wa kuhama. Bado naishi kwa mama, bado nakaa kwetu, bado sijaondoka na sina mpango wa kuhama. Yeah. Unajua katika jamii ambayo tuliokuwa nayo, imekuwa kawaida kumshangaa mtu ambaye mwenye umri mkubwa alafu anakaa kwao, yani anaonekana kama amepoteza mwelekeo wa maisha. Lakini kwangu mimi naona hapana, napishana kidogo na mawazo ya watu wa namna hiyo. Mi siwezi kumshangaa mtu kukaa kwao, labda naweza tu nikamshangaa mtu ambaye ni mkubwa na anakaa kwa watu, lakini sio anayekaa kwao.